Na ngoja niwaambie siri moja. Niwaambieni siri ya kweli. Hii kila mtu fungue masikio. Fungua masikio. Mtumishi wa kweli, kanisa la kweli halijipendekezi kwa serikali. Narudia tena. Hii ngoja nikae vizuri. Alafu nitumie kikombe cheupe. Alhamdulillah. Mtumishi asiye na madudu, mtumishi asiye na njia chafu, humwoni akiangaika kujisifia, kujipendekeza pendekeza kwa serikali. Utaniuliza mimi, nitakwambia mimi ilibidi nijipendekeze kwa sababu nilikuwa siko salama, ni nchi ya watu. Sio kwamba nilikuwa napenda nilichokuwa nakifanya, nilijua ni uchawa na hapa kuwepo na alternative nyingine. Ilibidi niishi maisha yao ya kujipendekeza hata kama hawanitaki, ya kujibembeleza. Ndio maana hata mliona nikakaa ile miaka yote ile. Lakini ningesema niweke msimamo, hata wiki nisingekaa. Hata wiki nisingekaa. Hata wiki nisingekaa. Ningekwisha timuliwa zamani. Kwa kujipendekeza sio kwamba wanapenda, Ni kwa sababu kuishawishi serikali iwafichie. Unanielewa vizuri? Ni kuishawishi serikali iwafichie madudu. Watumishi wote mnaowaona, mara ameleta mkuu wa mkoa yuko madhabahuni, mara ameleta waziri yuko madhabahuni, mara vyombo vya ulinzi na usalama, pikipiki, wezi. Wezi. Sasa akishapeleka pikipiki kwa polisi, unanielewa vizuri eh? Mtu amepeleka pikipiki 50 kwa polisi, ameshapeleka gari kwa polisi, amempa mkuu wa mkoa platform ya watu wake, akafanya matangazo ya siasa. Okay, unataka akibaka umpeleke wapi? Umpeleke kwa mkuu wa mkoa aliyechukua pikipiki zake 50. Na hizo pikipiki ni hizo hizo sadaka za hao waumini. Hizo pikipiki wanapeleka polisi hizo ni sadaka za hao hao waumini. Wanatengeneza ngao ya hata akikufanyia nini humpeleki kokote. Humpeleki kokote. Narudia tena, ukiona mtumishi wa sikiliza, Biblia inasema hivi, heshimuni mamlaka. Haisemi bembelezeni mamlaka. Haisemi jikombeni, jipendekezeni kwenye mamlaka. Never. Never. Ukiniona mimi toka niko hapa, naiombea nchi yangu, naiombea serikali.